Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries, na kipindi kinachokujia leo ni kipindi cha Neno la Uzima ambacho kinakuja kwako kila Ijumaa kama ilivyo ada. Na Ijumaa iliyopita tulikuwa tunazungumza tofauti zilizoko kati ya karama za Mungu na karama za Roho Mtakatifu, na leo Mungu ananipa kukusemesha moja ya karama ya Roho Mtakatifu ambayo ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo leo Ijumaa hii tutakuwa tunazungumza kidogo kwa habari ya karama mojawapo ya Roho Mtakatifu ambayo ni kunena kwa lugha. Naamini uko tayari kunifuatilia, umeandaa kalamu yako na daftari, sehemu yako ya kuchukua notes. Ni muhimu uandike na urudie tena kusikiliza kipindi hiki na kupitia notes zako, na namna hiyo ndivyo ambavyo unajenga imani yako na kupokea kile kitu ambacho Mungu amekusudia kuachilia kwenye maisha yako ya kiroho. Usisahau kusubscribe kwenye hii account ya YouTube na kwenye Instagram na TikTok, kufollow, lakini pia fanya uinjilisti wa kimtandao, mshirikishe mwingine habari ya masomo haya na channel yetu ya YouTube ili wapate kujifunza na tupate kuimarisha mwili wa Kristo pamoja. Kila unavyomkaribisha mwenzako unakuwa umefanya uinjilisti kwa njia hii ya mtandao. Funika macho yako tuombe na tumshukuru Mungu kabla ya kuanza kukuletea somo letu la leo. Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, nakushukuru sana kwa sababu umetupa wiki nyingine nzuri, mimi na mtazamaji wangu anayenisikiliza na kunitazama. Umetutunza toka Ijumaa iliyopita na sasa umetupa Ijumaa hii nyingine nzuri. Hii ni baraka yako kubwa na ya ajabu kwetu. Tunakuheshimu na kulitukuza jina lako, nasi tunajua kwa juhudi zetu tusijaweza kujiongeza hata inchi moja au nywele wetu mmoja. Ili ya kwamba tuko hapa kusikiliza, tuko hapa kujifunza, ni ishara tosha ya kwamba rehema zako ni kubwa sana kwetu na huruma zako ni za ajabu. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa wa kusikiliza na kujifunza neno lako. Mungu Roho Mtakatifu, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, uje kwetu, ukae kwetu, tufundishe, uzielekeze akili zetu, tufunulie mafumbo magumu ya Mungu, nasi tupate kukuelewa, na zaidi ya kukuelewa, neno hili lililo limedondoka kwenye udongo mzuri lizae sawa sawa na unavyotaka, na litusaidie kuishi maisha ya ushindi na kutupa uzima, tena uzima tele katika maisha yetu. Asante kwa sababu uko pamoja na sisi ukituhudumia, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, anza nasi na umalize nasi. Amen, amen, amen. Ndugu mtazamaji na unayenisikiliza, kama nilivyosema, leo nataka nikuletee kidogo kwa dakika chache ambazo tutakuwa nazo habari za karama mojawapo ya Roho Mtakatifu kati ya zile karama tisa, na hii si nyingine ni karama ya kunena kwa lugha. Na natambua katika mwili wa Kristo madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali yamekuwa na imani tofauti kuhusiana na kunena kwa lugha. Wengine wanaamini katika kunena kwa lugha na wananena kwa lugha. Wengine hawaamini katika kunena kwa lugha na hawaneni kwa lugha. Wengine hata wamefikia hatua ya kukataza makanisani kwao kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha unaonekana kama vile ni mtu ambaye umepotea labda au upande wa giza. Kwa hiyo katika mwili wa Kristo wenyewe kumekuwa kuna kugawanyika, wengine wakiamini, wengine hawaamini, na wote tunamwamini Kristo huyo huyo. Na nafikiri ni sawa katika mambo ya kiroho, wakati mwingine kutokuelewana kuna kuweko, na sasa ni Mungu atusaidie ili kufungua akili zetu, na wale wasioelewa waelewe, na wengine wanaelewa, lakini kwa sababu ya ukaidi wa moyo wameamua tu kuto kuwaruhusu labda wafuasi wao kutumia karama hizi za Roho Mtakatifu au kutumia baadhi ya karama na nyingine kuziacha. Na leo Mungu akusaidie kama ni mtumishi unaongoza kanisa au ni muumini au ni kiongozi wa kanisani, ninaamini ukiweka moyo wako kutaka kuelewa na kunifuatilia, somo hili litakusaidia sana ili uweze kuongoza wale unaowaongoza katika kicho cha Bwana na utakatifu wa Bwana na utaratibu ambao Mungu mwenyewe amejiwekea, na hasa kwa watumishi, kwa sababu nafikiri wengi wanazuia waumini wao aidha pasipo kujua au kwa mafundisho yaliyopita ambao wamepokea ambao si sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo kama ni mtumishi, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, Nabii, labda uko hapo unanisikiliza na nafikiri Mungu akusaidie tuunganishe hizi madhabahu pamoja na uweze kujifunza. Najua wengine tu somo lenyewe na kichwa cha somo kinavyoachiliwa tayari wanapata shida ndani ya mioyo yao. Kuna mwingine tayari alishalikataa somo hili tu, anavyosikia kichwa chenyewe anaona si sehemu yake, au tayari ameweka upinzani wa kulipokea. Na ni maombi yangu katika jina la Yesu ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu akuondolee huo uzito, akuondolee hicho kiburi, akupe moyo wa kutaka kusikiliza na ufuatane na mimi ili kwa dakika chache ambazo niko nazo Mungu Roho Mtakatifu aachilie kitu ndani yako ambacho kitakuwa msaada kwako na kwa wale ambao unawaongoza. Na kama wewe ni mtu ambaye unaongozwa, muumini, umepokea mafundisho ambayo ni pengine anakufundisha kwamba si sahihi kunena kwa lugha, unahitaji kunisikiliza zaidi ili pengine Mungu akuhudumie kwa somo hili, upate kuelewa kwa nini kunena kwa lugha na kama ni sahihi au sio sahihi. Nitakuletea somo hili kwenye vipengele kama vitano. Kipengele cha kwanza nitakwambia mhusika ni nani, nani anatakiwa kunena kwa lugha. Lakini kipengele cha pili nitakuletea aina tatu za kunena kwa lugha. Kipengele cha tatu nitaongea na wewe kwa habari ya faida za kunena kwa lugha, faida za kunena kwa lugha. Alafu nitazungumza na wewe kipengele cha nne ambacho nitakuwa nakwambia namna ya kuanza kunena kwa lugha au utaratibu ambao uko kwenye Biblia wa kunena kwa lugha. Na sehemu ya tano nitakuletea mtiririko wenyewe unavyopaswa kuwa na jinsi ya kutumia karama hii ya kunena kwa lugha. Sasa Marko sura ya 16, Marko sura ile ya 16 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi. Marko sura ya 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo kila anayeamini, Yesu Kristo alikuwa anatufundisha kwamba kuna viashiria, kuna vitu ambavyo vitakuwa ni dhahiri kwa kila mtu ambaye amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani hivi ndio vitakuwa viashiria. Mtu wa nje akikutazama au mwenyewe ukijitazama, uhakika ya kwamba umemwamini Kristo. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweka ndani yako na anasema hizi ni ishara. Kwa hiyo watu wakiona hivi vitu wajue ya kwamba umempokea Kristo. Watu wakiona hivi vitu wajue ya kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Na ni kama kutiwa muhuri kwa imani yako katika Kristo. Na angalia vitu vyenye alivyovisema. Jambo la kwanza anasema kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo kutoa pepo ni ishara ya kwamba umemwamini Kristo. Na najua pia kwenye mwili wa Kristo kuna watumishi ambao hawaamini katika mapepo, kuna makanisa hayaamini ya kwamba kuna mapepo, kuna wachungaji wanakataza kutoa mapepo, hawaamini kama ni kibiblia. Na unashangaa wametoa wapi? Kwa sababu hapa anasema waziwazi. Mstari wa 16 anasema aaminiwe na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na kila anayeamini ishara hizi zitafuatana naye. Kwa hiyo ukisema umemwamini Kristo, umebatizwa, umeokoka, kutoa mapepo ni ishara ya kwamba Kristo yuko ndani yako. Kwa maana nyingine, kama hutoi pepo, itakuwa ni ngumu sana kumshawishi mtu mwingine ya kwamba Kristo yuko ndani yake, kwa sababu hauna ishara. Hii mojawapo. Lakini angalia ishara ya pili, anasema watasema kwa lugha mpya. Watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni moja pia ya ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka, ni mtu ambaye unamwamini Kristo. Angalia, alafu anasema jambo jingine, watashika nyoka, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kwa hiyo watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo unaona ishara kadhaa: moja, kutoa pepo; mbili, kusema kwa lugha mpya ambayo ndio kunena kwa lugha; kushika nyoka, maana yake vitu vya hatari unaweza ukavishika na usiwe na madhara. Paulo alifanya hivyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nyoka alivyokuja kumzingira, kama unakumbuka, baada ya kutoka kwenye ile meli, wale watu wakawa wanafikiri ya kwamba amemwasi Bwana, na akamkungutia yule nyoka kwenye moto waliokuwa wameokoka, na wale watu wakaogopa, wakasema miungu wametujilia. Hakuwa na dhara lolote, kwa sababu walifikiri wanasubiri ya kwamba atakufa, na hakufa. Kwa hiyo alishika nyoka, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Hatutakiwi kuogopa vitu vya kutufisha, lakini anasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Maanake unaweza ukanywa sumu haitakudhuru.
Unahitaji tukwenda kwa hekima. Usitoke hapa mtazamaji unitazama ukaenda kunywa sumu kwa sababu mtumishi amesema. Unahitaji kiwango chako cha imani kiwe kwenye level hiyo, kwenye kiwango hicho, na uende kwa hekima. Lakini angalia jambo la tano, taweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo Marko anatupa ishara tano ambazo kila anayeamini anatakiwa kuwa nazo, na kwa ishara hizi tano kama tukiziishi itakuwa ni rahisi sana kuwavuta watu wengine kuja kwenye mwili wa Kristo. Sasa nataka niongelee ile moja tu ambayo anaisema pale, kwa jina langu amini watasema kwa lugha mpya. Maana yake kunena kwa lugha. Nilikuwa nakwambia mhusika, sehemu ya kwanza, mhusika wa kunena kwa lugha ni nani? Nani anatakiwa anene kwa lugha? Kulingana na kitabu hiki cha Marko, kila anayemwamini Kristo, kila aliyemwamini Kristo akabatizwa, huyo anatakiwa anene kwa lugha. Haijalishi yuko kwenye dhehebu gani. Na jambo moja hapa ni kuwekea wazi, unajua watu wanatofautisha, wanashindwa kutofautisha kati ya mambo mawili. Wanashindwa kutofautisha kati ya wokovu na dini. Ni vitu viwili tofauti kidogo. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu aliweka mpango wake, ni mtume nani aende ulimwenguni amwokoe mwanadamu. Yesu Kristo akaja kumtafuta mwanadamu akatuokoa. Huo ni wokovu. Lakini dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo dini ni utaratibu ambao mwanadamu anaweka ili aweze kumtafuta Mungu. Na kwa hiyo dini inakuwa ina taratibu zake au taratibu zetu kama wanadamu ambazo zinatufanya tumfikirie Mungu. Ni kama vile akina Nimrod kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 walivyoamua kutengeneza mnara wa Babeli ili wafike mbinguni. Ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hiyo ni dini. Na kwa hiyo kikubwa kati ya hivi viwili ni wokovu. Wokovu ni mkubwa zaidi ya dini. Ukiona dini yako inakuzuia kuishi maisha ya wokovu, unatakiwa ufuate wokovu. Ila kama dini yako inakusaidia kuishi maisha ya wokovu, shika dini yako na tembea na wokovu. Lakini dini isikuzuie kushika wokovu. Nasema hii kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kuna madhehebu mengi na watumishi wengine wanakataza hii karama ya kunena kwa lugha kwa taratibu za dini. Sasa ukiona hivyo isikuzuie sana wala usipate shida. Tii taratibu zao ambazo wako nazo, lakini tafuta space yako, tafuta nafasi yako kama mwamini, hakikisha unachochea hii karama ya kunena kwa lugha, kwa sababu hii ni wokovu, ni Mungu aliyoleta kwako na ameweka ishara ndani yako. Kwa kila aliyeamini popote aliko, haijalishi dhehebu, haijalishi dini, anatakiwa kunena kwa lugha. Na sehemu ya pili ni aina za yenyewe za kunena kwa lugha, na ukisoma Biblia unaona kuna aina tatu. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ameongea kwa kiasi kirefu sana habari ya karama za Roho Mtakatifu, ikiwemo karama hii ya kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 10. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kwa hiyo angalia, kuna aina za lugha, sio moja, za lugha, maana yake ni zaidi ya moja, na mwingine tafsiri za lugha, sio ya lugha. Kwa hiyo kuna aina za lugha na tafsiri za lugha, ni zaidi ya moja. Sura ya 13 wa Korintho wa kwanza mstari wa kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, zaidi ya moja. Nijaponena, nijaposema kwa lugha za, sio lugha ya. Angesema kwa lugha ya basi ingekuwa moja, lakini kwa lugha za wanadamu alafu na za malaika pia zaidi ya moja. Kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo kuna zaidi ya lugha moja ambazo unaziona tunapoongelea habari ya kunena kwa lugha. Matendo sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 3 hadi wa 6. Matendo ya Mitume sura ya pili, ambayo pia ni sura mama kwa habari ya karama hii ya kunena kwa lugha. Sura ya pili ya Matendo ya Mitume mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6, Biblia inasema namna hii: kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Kukawatokea ndimi, sio iliyogawanyika, ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliwakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Ukiendelea kusoma kule mbele, unagundua kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa kwenye ule mkusanyiko. Mstari wa 9, Wapalthi na Wamedi na Waelami na wakawa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, wa Krete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Sio kwa lugha yetu. Walikuwa ni kabila nyingi, jamaa nyingi wa mataifa wamekusanyika pale. Kila mmoja alisikia kwa lugha yake. Kwa hiyo zaidi ya lugha moja tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Jambo kubwa ninalotaka uone, hawa ndugu walikuwa wamekusanyika sehemu moja, wa kabila mbalimbali, Waarabu, Wakirene, watu waliotoka Rumi, na kila mmoja alisikia kwa lugha yake mwenyewe. Kama tukikuwa tunaongea kwa habari ya Tanzania, tuna makabila nafikiri zaidi ya 125 mbalimbali. Kwa hiyo haya makabila yote yakikusanyika, hawa ndugu kulivyotokea hizi ndimi zilizogawanyika, walivyoanza kunena kwa lugha mpya, kila kabila lilisikia kwa lugha yake. Nakumbuka hawa walikuwa ni watu 120 na wanafunzi kadhaa tu waliokuwepo pale, lakini hawa watu wote kila mtu alisikia kwa lugha yake, na walikuwa na usemi mmoja, lakini zile ndimi zilivyokuwa zinatoka zilimpa kusikia kila mtu kwa kabila yake, kwa lugha yake ya asili, na wakashangaa. Wengine wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya. Nachotaka kukwambia, kuna aina zaidi ya moja ya lugha ambazo Mungu anaweza kaziachilia ndani yako. Lakini Biblia imetupa kujua aina mbili, imetupa kujua aina kama mbili, imetupa kujua aina kama mbili au tatu, aina tatu tuseme. Mbili main, lakini unaweza ukazigawa kupata aina tatu. Na hizi unaziona pia kwa makusudi ambayo Mungu anaziachilia. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunaachiliwa kwa makusudi, na ukiangalia unaona kuna makusudi kama matatu ya kunena kwa lugha, na kulingana na haya makusudi Mungu anaachia aina fulani fulani za kunena kwa lugha kulingana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anapenda, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aina ya kwanza ambayo itaambatana na aina hizi tatu za kunena kwa lugha unaiona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, ambayo kunena kwa lugha kunaachiliwa kama ishara kwa wasioamini. Nimekusomea hapa hii Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wako wote mahala pamoja, wakajaa ghafla toka upepo toka mbingu, ghafla mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, kukawatokea ndimi. Ule mstari wa 3. Kwa hiyo walikuwa wamekaa wote pamoja, kila mtu akasikia kwa lugha yake, jinsi ambavyo Mungu aliwapa kusikia. Mstari wa 37 sura ya 2 anasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii, kumbuka tulikotoka kwenye Marko sura ya 16, ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa kila mtu, ni ishara ya kila mtu ambaye ameitwa na Bwana na kumwamini. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lile wakabatizwa, na siku ile ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa hiyo unaona hapa kunena kwa lugha kuliachiliwa kama ishara kwa mataifa, watu wasioamini ili wapate kumwamini Mungu. Na ukisoma pale unaona kuna aina kama nilivyosema tatu ambazo nitakwambia baadaye kidogo. Lakini sehemu ya pili na ambayo inatuachia kuona aina ya pili ya kunena kwa lugha ni kusudi la pili ambalo ni kujijenga nafsi ya mwamini, kujijenga nafsi yako kama mwamini. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachia pia karama ya kunena kwa lugha kwako wewe kama mwamini ili kujenga nafsi yako. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 4, Biblia inatuambia namna hiyo. Sura ya 14 mstari wa 4 wa Korintho wa kwanza anasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha unaweza kukaachiwa Ili kujijenga nafsi yako. Ya kwanza ni ili iwe ishara kwa wasioamini wamwamini Kristo. Ya pili ni ili wewe mwenyewe kujijenga nafsi yako. Na sababu ya tatu ambayo inaweza kuachilia kunena kwa lugha ni kulijenga kanisa au unabii. Hii sura ya 14 Wakorintho wa kwanza mstari wa 3, Biblia inasema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Mstari wa 28, hii sura ya 14 mstari wa 28, sura hii ya 14, Biblia inasema lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kwa hiyo unaona kuhutubu kunakozungumziwa hapa kwa ajili ya kulijenga kanisa ni kule ambako kumekuja kwa kupitia lugha ambayo watu walioko kanisani wengine hawaifahamu. Kwa hiyo ndio maana anasema huyu ambaye anahutubu, kama akihutubu kwa staili hii na hakuna mtu ambaye anaweza kufasiri, basi na akae kimya, anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake. Kwa hiyo inakoma kuwa kwa ajili ya kulijenga kanisa, inakuwa kwa ajili ya mtu wake binafsi. Narudi kwenye ile sababu ya pili ya kujijenga nafsi yako binafsi. Sasa ukisoma haya maandiko na ukarudi ile sura ya 13, sura ya 13 mstari wa kwanza wa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nijaposema, angalia, kwa lugha za wanadamu, kwa aina ya kwanza unaweza kupewa kunena kwa lugha za wanadamu, na aina ya pili za malaika. Kwa hiyo unaweza kunena kwa lugha za wanadamu, ama ukanena kwa lugha za malaika. Haya ni aina mbili kubwa za kunena kwa lugha ambako unapewa. Na hizi zinazaa aina ya tatu ya kunena kwa lugha ambayo inaweza kuwa mchanganyiko wa hizi aina mbili. Kwa hiyo unaweza kunena kwa lugha za malaika na kwa lugha za wanadamu kwa wakati mmoja. Ndio kile ambacho tunakiona kwenye mstari wa 28 sura ya 14 ambacho anasema kama unapewa unabii ambao umekuja kwa njia hii ya kunena kwa lugha, sharti aweko mwenye kufasiri. Kwa hiyo ikawa ni mchanganyiko, huyu akanena kwa lugha za malaika ambazo hazieleweki na binadamu, alafu apewe mtu ambaye atatafsiri kutoka hizo aina za lugha za malaika kuja kwenye lugha ya wanadamu, na unaweza kupata mchanganyiko, a blend of the two, inakupa aina ya tatu ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaweza ukanena kwa lugha za wanadamu. Na hii inakuwaje? Inawezekana wewe ni mtu wa Kigoma labda kama mimi, kwa hiyo unaongea Kiha, na katika kunena ukapewa kuongea Kisukuma ambacho hujawahi kujifunza, na inatokea mara nyingi. Au ni Msukuma ukapewa kuongea Kichaga, au ni Mchaga ukapewa kuongea Kipare. Inatokea kabisa na ni mambo ambayo ni halisi. Unajikuta umeongea lugha isiyo ya kwako, ni lugha mpya, ni lugha ngeni, hujawahi kujifunza, lakini imetokea umeongea. Na au unajua Kiswahili, hujawahi kujifunza Kiingereza, ukaongea Kiingereza. Kwa hiyo hapa umenena kwa sababu umeongea lugha isiyo ya kwako, ni mpya, lakini umenena kwa lugha za wanadamu. Miaka fulani nilikuwa na mfanyakazi wangu wa shamba, akaugua na akalazwa hospitali. Na alivyolazwa hospitali tukawa tunamhudumia hospitali fulani kule Mbweni. Na siku moja akawa anaita sana, anataka kuniona. Namtaka kaka Baraka, namtaka kaka Baraka, namtaka kaka Baraka, namtaka kaka Baraka. Na nikafika usiku, na nikifika nilikuwa namuombea, alikuwa anapata maluelue, anaona watu wanakuja kumchukua, analia. Nikifika anakuwa na amani, na nikamwombea. Nilipomwombea siku ile pale kitandani alipokuwa amelala, nikaweka mikono yake nikamwombea. Ghafla akaanza kuongea Kiingereza. Aliongea Kiingereza nafikiri dakika kadhaa. Ni mtu asiyejua Kiingereza kabisa. Na akaongea Kiingereza ambacho kimenyoka kwa dakika nafikiri kama moja au zaidi, anaongea Kiingereza, anaongea. Kwa hiyo manesi wanashangaa na sisi tunamshangaa, lakini mimi sikumshangaa kwa sababu nilijua nini kinaweza kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akaongea Kiingereza, na baadaye tulivyomwambia ulikuwa unaongea Kiingereza akacheka sana, akawa anashangaa, za Kiingereza mi wapi na wapi. Lakini ameongea Kiingereza tena kimechonyoka. I wish tungemrekodi, lakini hatukuweza kumrekodi tukamsikilizisha. Kwa hiyo nini kimetokea? Roho Mtakatifu anapokuja na nguvu zake amempa kunena kwa lugha ambayo si ya kwake, ni ya binadamu, kwa sababu Kiingereza ni lugha ya binadamu, lakini si lugha yake, sio Kiswahili, sio lugha yake ya Kiha anayojua, amepewa Kiingereza. Na hii inatokea mara nyingi, mtu unakuta anaongea Kiingereza, wanaongea Kiarabu na huelewi hata kama anaongea Kiarabu. Wale wanaonena kwa lugha wanaweza wakawa wanakubaliana na mimi. Nilienda siku moja nchi moja ya Kiarabu, wanaongea Kiarabu na ni Uturuki. Na hivyo kwa mara ya kwanza nilipofika Mtu aliyekuwa anatuongoza kwenye utalii akawa anatufundisha maneno ya Kiarabu na wanaongea na mwenzake ile lugha ya Kiarabu. Alafu nikashangaa sana, nikakumbuka jinsi ambavyo huwa naomba kwa kunena kwa lugha, alafu nawasikiliza wanaongea, nikasema hii si ndio ile ile huwa tunaongea. Kwa hiyo nikashangaa na nikaona kabisa maneno wanavyoongea ni kama ni lugha naifahamu. Najiuliza hii lugha nimeisikia wapi? Hawa wajukuu wanaongea lugha. Baadaye nikakumbuka, katika maombi mbona kama huwa anaongea haya maneno anavyonena kwa lugha. Kwa hiyo nikajua kumbe Mungu anaweza kaachia Kiarabu na ukakiongea ukakitumia kunena kwa lugha hata kama hujui Kiarabu. Siku ukienda sehemu unatembea unasikia, unajiuliza hii lugha nimesikia wapi? Kumbe ni wewe mahara fulani wakati Roho Mtakatifu amekuja na unanena kwa lugha, ulikuwa unaongea hiyo lugha. Mimi nitokea mara kadhaa na naamini pia kama umejizoeza kunena kwa lugha unaweza kukubaliana na mimi katika nchi mbalimbali unazoenda, ukabila mbalimbali unayoyasikia, unaweza ukajikuta kumbe ulikuwa unaongea Kimasai au lugha fulani ambayo hata hujui kama ulikuwa unaiongea. Lakini kwa hiyo unaweza kuwa na lugha tatu za binadamu, lugha za malaika au mchanganyiko wa lugha za malaika na lugha za binadamu. Sasa nikwambia huku kunena kwa lugha kunaachiliwa kwa sababu ya makusudi matatu. Ile kusudi ya kwanza, ishara kwa wasioamini. Unaweza ukajikuta umepewa lugha mbili mara nyingi, kwa sababu unakuwa unataka ili wahutubu wale wasioamini wavutwe kwa Kristo. Kwa hiyo Mungu anaweza kaachia lugha ya malaika, ukanena kwa lugha ya malaika, lakini lazima aweko mtu wa kufasiri, aidha Roho Mtakatifu mwenyewe au afasiri wanaosikia kama ilivyotokea kwenye Matendo sura ya pili, au aweko mtu mwingine katika kanisa ambaye huyu akinena kwa lugha wengine watafasiri ili waweze kuelewa na kuamini, kwa sababu wasipoelewa hawawezi kuchoma mioyo yao wakaamini, kama Petro hapa alivyokuja akawatafsiria. Wote walikuwa wananena kwa lugha, Matendo sura ya pili, lakini Petro katikati ya wakati wengine wanaendelea kunena kwa lugha, akaja akaongea na haya makabila wengine, akawatafsiria na kuwaelezea kwa nini kile kitu kimetokea, ndipo wakamwamini Bwana. Walishasema hawa ni watu ambao wamelewa kwa mvinyo mpya. Kwa hiyo kama wangewaacha tu bila kuwatafsiria kilichokuwa kinatokea, hawa watu wasingeelewa na wangebaki kutafsiri kama walevi, na watu 3,000 waliookoka kwenye Matendo sura ya pili wasingeokoka. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya ishara wasioamini, Mungu akikupa kunena kwa lugha ya malaika ambayo haieleweki na binadamu, atahakikisha pia ametoa mtu wa kufasiri, au yeye mwenyewe amefasiri, au huyu huyu ananena kwa lugha akanena kwa lugha, na baada ya kunena kwa lugha akanena kwa Kiswahili. Kwa hiyo akawafasiria watu ili waelewe. Kwa hapo unaweza kuwa na lugha zote tatu ukaziona kwa wakati mmoja, lugha ya malaika na lugha ya wanadamu, na mchanganyiko wa lugha ya malaika na lugha ya wanadamu, unapata ule mchanganyiko wa aina ya tatu wa lugha ambao tumesema. Kama kusudi la kunena kwa lugha ni lile la pili ambalo tulisema kwa ajili ya kujenga nafsi yako, lugha mama hapa inaweza ikawa lugha ya malaika, kwa sababu kinachokuwa kinajengwa ni nafsi yako, ni roho yako ndani. Kwa hiyo hata usipoelewa hauhitaji sofa kuelewa, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anashughulika na roho yako na utu wako wa ndani. Kwa hiyo aina ya pili, main lugha kubwa ambayo inaweza ikaachiliwa ni lugha ya malaika. Na hapa napenda nikwambie ndugu mtazamaji, watu wengi sana wameacha kunena kwa lugha au hawaamini kwenye kunena kwa lugha kwa sababu wanataka kutafsiri kule kunena kwa lugha, wanataka waelewe wanaponena kwa lugha, na haiko hivyo kibiblia. Wakati mwingine Mungu anavyoachia lugha ya malaika, hauhitaji kuelewa maana ya kile unachokinena, unahitaji tu kuwa na uhakika ya kwamba roho yako inaongea na Mungu kama utakavyoona kwenye faida moja kwa moja, na unachokisema hakina maana sana kwa sababu ni cha rohoni, ni lugha ya malaika ya rohoni na kinakuja kujenga nafsi yako. Kwa hiyo mwili hauna matunda. Biblia inasema akili zako hazinakuwa hazina matunda. Kwa nini? Kwa sababu hapa hatushughuliki na akili, tunashughulika na nafsi, tunashughulika na roho ambayo iko ndani, na roho na roho zinavyoongea, mwili unaweza usielewe, akili inaweza isielewe, zinakuwa hazina matunda na isikupe shida as long as uko kwenye mstari ambao ni sahihi. Na kama ni kwa lile kusudi la tatu ya kulijenga kanisa au kuhutubu, kama tulivyosema pale mwanzoni, unaweza ukapewa lugha ya malaika au ukapewa lugha ya binadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa na lugha ya malaika ikatafsiriwa kwa lugha ya binadamu, au ikawa ni lugha ya binadamu kwa kutafsiriwa na lugha ya binadamu, kwa sababu hiyo ni aina nyingine pia ambayo inakuja. Kwa mfano, kama unaongea Kichaga kama nilivyosema, lazima aweko mtu ambaye atatafsiri kwenda kwenye Kiswahili ili wengine waelewe. Hii ni lugha ya binadamu kwa lugha ya binadamu. Kama unaongea Kisukuma, aweko mtu atakaye tafsiri kwenda labda Kimanyema, kwa sababu ni kweli Kisukuma ni lugha ya binadamu, lakini si wote wanaelewa Kisukuma. Kwa hiyo aweko mtu atakayetoka kwenye Kisukuma apeleke kwenye Kiswahili au ile lugha ambayo watu wengine wataelewa. Kwa hiyo hapa unaona aina kubwa tatu za lugha kulingana na makusudi matatu Yenyewe ya kuachiliwa kwa kunena kwa lugha, aidha lugha ya malaika ama lugha ya binadamu. Mchanganyiko wa tatu, lugha ya malaika kuja lugha ya binadamu, au ya nne kama ukipenda kusema ni mchanganyiko wa lugha ya binadamu kwenda lugha ya binadamu. Kwa hiyo unaweza kuwa na aina nne, japo mimi nimesema tatu, lakini unaona unaweza kuwa na aina ya nne, aidha lugha ya malaika au lugha ya malaika na lugha ya wanadamu, au lugha ya wanadamu na lugha ya wanadamu, au lugha ya wanadamu peke yake. Kwa hiyo unaweza kuwa na mchanganyiko mikubwa mitatu, lakini unaweza kuweka ule wa nne kwamba kutoka kwenye lugha ya binadamu pia kwenda kwenye lugha ya binadamu. Sehemu ya tatu ambayo nataka uelewe ni faida za kunena kwa lugha, faida za kunena kwa lugha. Na hapa ndugu mtazamaji, nitakusomesha faida kadha wa kadha kama 10 au 11 haraka haraka, ili uweze kuona kwa nini muhimu kunena kwa lugha, kwa nini muhimu kunena kwa lugha. Moja au faida ya kwanza unaiona kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 itakuwa ni sura yetu mama wa hapa ambapo tunaendelea kujifunza. Lakini sura ya 14 Wakorintho wa kwanza mstari wa pili, Biblia inasema na hii, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa faida ya kwanza unaona kunena kwa lugha, kunena kwa lugha kunakupa nafasi, kunakupa tiketi ya kuongea moja kwa moja na Mungu. Anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakupa nafasi ya kusema kwa Mungu kwa lugha ya mbinguni, kwa lugha ya malaika. Ndio ile ambayo tumetoka kuzungumza, ya kwamba nafsi yako inakuwa inaongea na Mungu moja kwa moja kwa lugha ambayo akili zako hazina matunda. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo roho kwa roho zinaweza zikawasiliana. Faida ya pili, inakupa nafasi ya kuongea siri za moyo wako na Mungu. Moyo una siri, na hizi siri zako pengine usingetaka mtu mwingine asikie. Haya mengi pengine hata Mungu hataki na wewe mwenyewe uzijue na uzisikie. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakupa nafasi ya kuongea hizo siri na Mungu moja kwa moja. Korintho hii 14 mstari wa pili ndivyo anavyosema. Huyu anenena kwa lugha hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Kwa hiyo ni lugha ya malaika, hakuna anayeelewa, hata yeye mwenyewe wakati mwingine haelewi, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni nafasi ambayo Mungu anakupa ya kubeba siri zilizoko kwenye moyo wako na kuziachia kwenye moyo wa Mungu moja kwa moja. Ni nafasi ya ajabu sana. Na 13 mstari wa pili wa Korintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa pili anasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hiyo na kujua siri zote na maarifa yote. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakupa nafasi ya kusema siri zako za moyo wako na Mungu moja kwa moja. Huwa nawaambia watu mfano, una mume asiyeamini au mke asiyeamini na mnaishi sehemu ambayo ni chumba kimoja, na una mambo ambayo unataka kumwambia mmeo au mkeo ambayo pengine ukiyasema kwa lugha ya kibinadamu yanaweza yakaleta ugomvi, kwa sababu hausemi na mtu. Kunena kwa lugha kunakupa nafasi ambayo unaweza ukamwombea mwenzi wako. Mathalan ni mume wako au mkeo, huyu ni mtu wa karibu sana ambaye mna mahusiano ya karibu, mnalala labda kitanda kimoja, ni mtu wa karibu, mko chumba kimoja. Hauna nafasi ya kutoka nje kwenda kuomba, unataka uombe hapo. Kunena kwa lugha kunaweza kukupa nafasi ya kuachia hizo siri zako kwa Mungu bila ya kumkwaza mwenzako. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo mengine mwenzako akikusikia unamwombea waziwazi yanaweza yakaleta shida. Kwa hiyo Mungu anakupa nafasi ya kuzungumza mambo ya siri bila mwenzako kujua, wakati mwingine hata wewe mwenyewe kuelewa. Napenda mstari mmoja kwenye kitabu cha Ayubu, mstari mmoja kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 28, nafikiri mistari kuanzia ule mstari wa 7. Naweza nikusomea mistari kadhaa, lakini Ayubu sura ya 28 anazungumza jambo la ajabu sana. Sura ya 28 ya Ayubu ule mstari wa 7 hadi mstari wa 11, Biblia inasema, njia ile hapana ndege mkali aijuae, njia ile hapana ndege mkali aijuae, wala jicho la tai halijaiona, wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajaipita. Huonyeshea mwamba wa gumegume mkono wake, huipindua milima hata misingi yake. Hufunga vijito visichuruzike, na kitu kilichositirika hukifunua. Bali hekima itapatikana wapi, na mahali pa ufahamu ni wapi. Kwa hiyo hii njia anayozungumza hapa, anasema hapana ndege mkali aijuaye, wala jicho la tai halijaiona, wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajapita. Huonyeshea mwamba wa gumegume mkono wake, huipindua milima hata misingi yake. Ndugu mtazamaji, hii njia ni njia watu wanaonena kwa lugha pekee wanaweza kuipitia. Kwa hiyo ni njia ambayo haijaona uharibifu. Anasema hakuna ndege mkali aliyejuaye, wala hakuna mnyama mkali, wala tai hajaiona. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna kupeleka kwenye level ambayo unaweza kuongea na ikawa ni siri kati yako wewe na Mungu, kusiwe na uharibifu wowote wa nguvu za giza wala wa adui. Hakuna mtu ambaye anaweza kupita hiyo njia isipokuwa ni wewe ambaye umeamini, na Mungu anakupa hiyo fursa kupitia kunena kwa lugha. Kama uneni kwa lugha ni ngumu sana kupata hii fursa. Kwa sababu Kiswahili, kama unaongea Kiswahili au kilugha chako, mapepo yanaweza kaelewa, nguvu za giza zinaweza zikaelewa, jirani yako anaweza kaelewa, kazuia maombi yako. Na hawa ndio ndege wakali na tai ambao wanazungumzwa. Lakini kunena kwa lugha ni njia pekee ambayo hakuna uharibifu ndani yake. Faida ya tatu, kunena kwa lugha kupo ili kujijenga nafsi yako, au wewe muamini kujijenga, kama ambavyo tumesoma na tumeona Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 ndivyo wanavyosema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha, moja ya faida ni kujijenga nafsi yako. Kadri ambavyo unanena kwa lugha, unaimarisha nafsi yako na Mungu, unakuza uhusiano wako na Mungu. Kitabu cha Yuda, ile waraka wa Yuda kina sura 1 mstari wa 20 unasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Alafu anasema na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kadri unavyoomba katika Roho Mtakatifu, maana yake kunena kwa lugha ni sehemu ya kuomba katika Roho Mtakatifu, unajijenga juu ya imani yako iliyo takatifu sana. Kwa hiyo kadri unavyonena kwa lugha unaimarisha kiroho chako, unajijenga nafsi yako, unaimarisha roho yako na Mungu, kwa sababu si tu unaongea siri zako na Mungu moja kwa moja, lakini nakupa misuli ya ndani ya imani kati yako wewe na Mungu, na ibilisi hawezi kukusogelea kirahisi. Sasa faida ya nne ni kulijenga kanisa, kama tumevyosoma sura ya 14 wa Korintho wa kwanza mstari wa 4, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni fursa ambayo Mungu anakupa ili kulijenga kanisa. Faida ya tano ya kunena kwa lugha unaiona kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 28, nayo si nyingine isipokuwa kunena kwa lugha kunakupa furaha ama pumziko ama burudiko la moyo. Kunena kwa lugha kunakupa furaha ama pumziko au burudiko la moyo. Ni nafasi ambayo Mungu anakupa kama una uzito ndani ya moyo wako, kama una huzuni ndani ya moyo wako, nena kwa lugha. Kwa sababu kadri ambavyo unanena kwa lugha na unaongeza kunena kwa lugha, ile huzuni itaondoka, ile huzuni itaondoka, na moyo wako utapata pumziko, utapata furaha, utapata burudisho. Unatoka kwenye kuomba au kuongea kikanuni, unaenda kuongea katika roho, na katika roho moja ya kitu kilichoko ni furaha, ni amani ambayo iko katika roho. Kwa kadri unavyonena kwa lugha, ufalme wa Mungu na jinsi ulivyo Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, unakuwa na amani, unakuwa na furaha katika Roho Mtakatifu. Na hili unaweza kuliona kutoka kwenye Isaya sura ya 28. Isaya sura ya 28 mstari ule wa 9 na kuendelea. Angalia maneno ya ajabu sana, mimi nayapenda kwenye Biblia. Na Biblia imejaa hekima za ajabu sana. Isaya sura ya 28 mstari wa 9 hadi wa 13, mstari yenye nguvu sana ya kuonyesha jinsi ambavyo kunena kwa lugha kunaweza kuleta burudiko na furaha ndani yako. Angalia mstari wa 9, Isaya 28 anasema, atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri. Angalia, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Hii ndio wengi tulivyo. Makanisa yetu mengi ni amri juu ya amri. Makanisa yetu mengi ni kanuni juu ya kanuni. Tumejiwekea utaratibu na tumefungwa na utaratibu za ibada na liturujia za ibada na zimetufunga. Na hapa anasema Isaya, mtu wa namna hii ni mtu ambaye ameachishwa maziwa, maana yake hakui katika wokovu wake. Ni mtu ambaye bado inawezekana inatakiwa akue, lakini bado anawaza maziwa, bado anawaza matiti, maana yake ni mtoto mchanga, hakui. Na huyu ni mtu ambaye anafuata amri juu ya amri, Biblia inasema, anafuata kanuni juu ya kanuni, Biblia inavyosema, huku kidogo huku kidogo. Kwa hiyo kama anakubali kunena kwa lugha Roho Mtakatifu na karama zake, lakini hakubali kunena kwa lugha. Anakubali sehemu ya nguvu za Roho Mtakatifu na karama zake, nyingine hazikubali.
Mstari wa 11 anasema la bali kwa midomo ya watu wageni. Angalia, kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Unaona hili jambo, ndugu mtazamaji? Kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine, kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuvusha kwenda sehemu fulani, moja ya kitu kama Marko alivyosema ambacho ni ishara, moja ya kitu ambacho kinatakiwa kiwe ndani yako ni kumruhusu akuseme kwa lugha ya watu wengine, kwa lugha ya kigeni atasema na watu hawa. Mstari wa 12, mstari wa 12 anasema ambao aliwaambia hii. Angalia mstari wa 12, akisema na wewe kwa lugha, kwa midomo ya watu wengine, akisema na wewe kwa lugha nyingine, akisema na wewe. Angalia matokeo. Mstari wa 11 anasema la bali kwa midomo ya watu wageni, kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Mstari wa 12, ambao aliwaambia hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Sasa angalia, jambo analotuambia hapa ni kwamba ili uwe na maisha ya ushindi ambayo yataleta kile kinachozungumziwa kwenye mstari wa 12, ili yakupe raha ndani yako, ili ya kuondolea uchovu, kwa sababu ya kuletea pumziko. Anasema itakupa raha ndani yako, itampumzisha yeye aliyechoka. Ili ufike kwenye hiyo nafasi upewe raha, aliyechoka uweze kuburudishwa, huku ndiko kuburudika, wala hawatataka kusikia. Maanake wamegoma kupokea hii lugha mpya kwa midomo ya wageni, wamegoma kupokea hii midomo ya wageni, wamegoma kupokea lugha mpya ambayo anasema mstari wa 13, hawa watabaki kuwa kwenye amri, amri, kanuni, kanuni, huku kidogo, huku kidogo, na mwisho wake wataanguka nyuma, ni uharibifu, na mwisho wake utavunjwa, moyo wako utaumia, utanaswa na kuchukuliwa mateka. Lakini wale ambao wamekubali kusemeshwa kwa midomo ya wageni na kwa lugha mpya, mstari wa 12 wa ajabu sana, utapata raha, utapata raha ambao waliambia hii ndiyo raha yenu. Kwa hiyo ni raha kunena kwa lugha, ni pumziko kunena kwa lugha, ni furaha kunena kwa lugha, ni burudisho la moyo pale ambapo kunena kwa lugha, huko ndiko kuburudika na ya kupasa usikie, kwa sababu Biblia inasema alivyowaambia hivi hawakutaka kusikia. Kunena kwa lugha ni nafasi ambayo Mungu anakupa ya kuleta burudiko ndani ya moyo wako, na kuleta furaha ndani ya moyo wako, na kuzuia kuanguka katika uharibifu. Ndugu mtazamaji wangu, nilifikiri ya kwamba ningeweza kumaliza hili somo leo, lakini naona kulingana na muda wetu hautatosha kumaliza, na kwa hiyo nitaishia hapa kwa leo, alafu wiki ijayo nitakuletea mfululizo mwingine kwa mambo ambayo katika yale mambo matano ambayo nilikwambia nitakuletea kwa wiki hii. Tutaishia hapa, wiki ijayo nitaendeleza. Kwa usikose kufuatilia somo hili tena wiki ijayo tunavyoendelea nalo, na Mungu akubariki sana.